Ni Planet Bongo.
Busy?
Busy.
I said, habari gani mabibi na mabwana, kijana tena nakuja kuchana, natokea jiji la Dar es Salaam, thamani ya juu kama gari la, napiga mabom kama, nakuja kama shujaa.
Bwana la Dar es Salaam, gari ya hama Osama.
Oh, fake ass niggas leo leo mnahama, rusha maji back baby mama. Like hello, hello, hello. Play haters say bado, bado, bado.
Bado bado bado. Aya.
Vita vinaendelea, check time yako masaa yanasogea. Babylon busy bado nipo kwenye air. Walokaza mwanzo cheki wamelegea. Kwa mbali naona wakichechemea ila taumia.
Tuko na Babylon Busy saa hii hapa ya mwisho ya tatu, saa ya hip hop. Shukran sana kwa kila mmoja ambaye anaisikiliza hii. Wafuasi wa Planet Bongo pia asanteni kwa kufanya hivyo. Najua mko wengi sana, kwa umoja wenu tunawashukuru sana. Koko, Mbwa Koko ni nani? Ni nini? Nini ilikuwa fikra yako, idea yako ilikuwa unataka kuongea nini?
Idi yangu siku zote anasema unapokuwa mtoto unatamani kuwa mkubwa, na unapokuwa mkubwa unatamani kuwa mtoto tena. Kwa hiyo hii kauli inanifundisha kwamba nilipokuwa mtoto na nilipokuwa mkubwa, nimekuwa mkubwa sasa, kuna baadhi ya ideas nazitumia wakati nipo mtoto. Wakati niko mtoto, kiukweli mimi nilikuwa muoga sana wa mbwa. Ni muoga sana wa mbwa. Na mitaa ambayo nilikuwa nakulia ni mitaa ya Upanga, Kariakoo, wapi huko ndio mitaa yangu. Kwa hiyo unaweza ukaambia bwana mtaa usipite basi, unajua herry, nilikuwa naitwa kama herry. Naenda kama herry bwana, mtaa usipite, kuna majibu makali kweli. Lakini unakuta sasa hakuna njia nyingine zaidi ya hiyo. Kwa hiyo ukijikaza ukipita ile mijibu inabweka kweli, afu unajikaza una Kariakoo nyumbani unaitisha hivi. Inakimbia yote. Kwa hiyo unapokuja ukubwani napata changamoto nyingi, lakini nikikumbuka ile situation naona kumbe hata ukubwani kuna mbwa koko pia wapo. Yeah.
Oh.
Mimi nilivyoichukulia kwa upande wangu, nimechukulia kwamba point ni kwamba game sasa hivi ina vijimbwa koko ambavyo havimtishi Byser. Am I wrong?
Amekosea, yuko sahihi?
A game kila siku ina mbwa koko. Yeah, kila siku tokea tumeanza mpaka leo mbwa koko wapo, kwa sababu hata kwenye msafara wa mamba pia kenge wapo.
Hebu tutajie jibu wa koko moja.
Ambalo Byser mwenyewe akiliangalia anaona kabisa hili ni jibwa koko.
Na jibu wa koko ni
Dun, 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 dun.
Byser amepiga changamoto. Nikutajia, unaona unaogopa? Unaogopa nianze kutaja mimi au una?
Ah, tuache
Hapana.
Yaani iko serious unataka niwataje?
tutajie. Eh.
Sijafikia huko.
Sawa, kuna kitu
Wanajijua.
Wewe.
kimoja ambacho kipo kwenye career ya Byser, tuzo.
Yeah.
Yaani mimi wasielewi watu wanakuweka wapi when it's come to tuzo. Kwenye hip hop hayupo, hayupo R&B hayupo, Zuku hayupo, Byser hayupo kwenye tuzo.
Swali zuri sana. Swali zuri sana.
Why? Hatujui yuko wapi.
Kiukweli nikiwa nalala napata usingizi mzuri napokuwa na mke wangu karibu, watoto wangu.
Oh yeah.
Kuona game yangu kuna kaheshima kapo napopita mitaani, lakini naumia sana kuona vile vichuma vipo mezani. Umeelewa? Alafu pia nachoumia sio vile vichuma peke yake. Naumia kwa nini hawajanitafutia hata category ya kuniweka.
Yeah.
Unajua ukizungumzia rappers wana hip hop Tanzania, mimi siwekwagi.
Na ndio hicho kila mtu anashangaa mpaka mimi.
Wewe utasikia Fid Q mwana hip hop, si kuna mimi hawaniweki kwenye rap, kwenye hip hop. Ukija kwenye waimbaji wa R&B utasikia yuko Ben Pol. Bongofleva utaambia kuna Alikiba. Sasa Mr Blue ni nani? Kwa hiyo najiona mimi nipo tu, mimi Mr Blue
Asa unajua
Basi.
untouchable.
Ila sio koko.
Yeah.
mpaka nikuweke unajua kwenye category, hata wewe pia unasimama unajua ni ipi. Wewe Mr Blue yuko wapi?
Mimi Mr Blue tu, I can do anything. Unajua ndio maana sometimes naona inaweza kuwa sio matatizo yao kuniweka, kwa sababu tayari mimi niko tofauti nao. Kwa hiyo hawawezi kuniweka sehemu ambayo inahusika na wao.
Mimi ningeulizwa na nazungumza, najua ananisikiliza, 100% Mr Blue ni rapper ambaye ana uwezo wa kuimba kama Ngwea tu.
Huenda. Kwa hiyo Ngwe ni nani?
Yaani ndo ni sawa na hivyo.
Kwa sababu sisi tunaona Marekani unaweza kusikia manyimbo yao ya sasa hivi ya Dula.
Ukiulizwa Ngwea ni nani? Drake. Mchukulie mfano Drake.
Manyimbo yao sio lakini unaambiwa bwana Marekani sio manyimbo yetu, ni manyimbo ya Marekani.
Kwa nini majimbo yao? Mbona unasema majimbo? Kwa nini majimbo yao? Kwa nini sio nyimbo zao?
Wao wakubali matrappers hata wabongo.
Ni manyimbo yao, ma style fulani hivi mimi sielewagi.
Hiyo means hata wabongo pia wakubali ambao wanafanya hivyo vitu.
Bana, kumbe niko live.
Easy Babylon.
Oya, kuna ile nini ile? Oya, kuna ile nini ile? Brrr. Nini ile?
Pa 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 pa.
Pa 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 pa.
Okay.
Prr, pa pa. Parapupa pa pa pi.
Ndio hivyo tu blata, yaani hamna mengine au?
Yeah.
Kwa hiyo mimi nadhani Busy, pindi linapokuja swala la tuzo inabidi wadau warudi wajiangalie.
Yes.
Nadhani kama hawaelewi maana ya hip hop tuwafahamishe.
Sitaki tena tuzo, sitaki tena tuzo.
No, bado muda upo. Bado muda. Oh yeah.
Yeah, yani it's too long. Nimesubiri kwa muda mrefu sana, sitaki tena tuzo.
Sasa ukipewa sasa utaikataa?
Tanzania, I don't need any tuzo, man. Come on, man. Kuna tuzo gani ya kunipa mimi? Utanipa tuzo ya nyimbo bora ya mwaka huu, Mbwa Koko. Hizi zingine zote nyuma unazifanyia nini?
Lakini ikiwa nje ya Tanzania poa.
Nje Tanzania poa, kwa sababu wanaweza kwa
Ah, kwa hiyo umesusa.
Busy inabidi relax kidogo.
sijasusa. Unajua kuna, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Inabidi relax Busy.
Kuna nyimbo moja ya Masari yani inaitwa Too Long, anakwambia amesubiri muda mrefu mpenzi wake alikuwa anampenda sana, lakini amemsubiri kiasi kwamba mpaka hata yale mapenzi yake tayari yashapungua, sasa mara kumtamani mtu mwingine kashaanza, sababu distance imekuwa muda mrefu sana. Kwa hiyo mimi kwenye game nimeanza kuwa niko mtoto mpaka leo na watoto bado nikiwa nasubiri game, siwezi tena kuwa na hamu ile ya kuitaka tuzo.
Yeah.
Sasa hivi nachoangalia ni vitu vingine, familia yangu ende vizuri, niwepo tu, hata sifanyi tena kwa ajili yangu,
No, sawa.
Sema dude kama tabasamu
nafanya for the kids.
Haya bwana.
lilikosaje tuzo.
Yeah, ndo hicho anachokisema Baisa.
Man.
Ila nimekuja na Cotton Pamba, by the way. Cotton Pamba ni moja ya maartist ambao wako muda mrefu sana micharazo, wameipigania, we Dula unajua, lakini kwenye Mbokoko, kwenye nyimbo za B.O.B alikuwepo, lakini outro, yes.
Cotton Pamba. Of course. Napiga outro, eh? Yes.
Ile inaonyesha kwamba tunataka sasa hivi na sisi kidogo tujifanyie wenyewe kama micharazo, unajua, kwa sababu muda mrefu tumekuwa tujipulize.
Najituzisha.
Yeah.
Kwa tunajipuliza, na niko na mwanangu Cotton hapa, sio mbaya hata akisalimia.
Imekuwa yeah. Yeah.
Oya, Pamba.
Bana Cotton karibu sana. Yeah, Cotton Pamba.
Yeah, JR.
Ivute tu hiyo.
Micharazo for life, my man.
Ishi nayo, ishi nayo.
Micharazo, Micharazo in the building, yeah, Mbua.
Oya.
Unajua micharazo inaishi sehemu nyingi, ipo Tanzania, ipo Kenya, ipo Uganda, East Africa nzima micharazo ipo.
What's up? Ipo Uganda. Yeah.
Ila kwa kliki ambayo ni kubwa kiasi hicho na wewe upo ndani yake.
Ndio. Yeah.
Wanao wengi unajua ni wakubwa, kina Bob Mapesa, kina Baisa ni wakubwa sana. Kwa nini hiyo platform ambayo wanayo washikaji pale micharazo wewe kama bado hivi afu miaka mingi?
Yeah, of course.
Au inawezekana kwa sababu ni cotton imekuwa laini sana.
Cotton imekuwa ndo ile na watu wanapita.
Ah, hapana, hapana. Of course unajua katika game yetu sisi ya Micharazo kama Micharazo, nikiwa na CEO wa Micharazo hapa Babylon Baisa, waga tuna vitu vyetu tunapangilia, au sio bwana?
Oh yeah, BBC, yeah.
Waga tu hatukurupuki, tunapangilia jinsi gani ya kufanya vitu, na kuna muda pia ambao tumeupanga utakuwa ni muda mwafaka wa kufanya hivyo vitu.
Oh yeah. Yeah.
Unajua
Yeah, kwa hiyo
Haya, sawa.
kinachotishia ni nini?
time ipo, itafika time Cotton mtamsikia na ngoma zitasikika kama kawaida, kwa sababu rais wangu ameniambia kuna muda utafika maalum.
Nice.
Kwa hiyo nilikuwa nasubiria, nilikuwa najijenga na yeye alikuwa ananijenga pia. Kwa hiyo tulikuwa tunajengana kama Micharazo.
Nzuri.
Oya.
Yeah, of course.
Haya, sawa, Baisa tuko naye humu. Mbwa Koko taisikiliza vitu tu relax kidogo jamani, eh? Au mnaniambiaje? Au anyway, ngoja tuisikilize basi kwanza ngoma. Mbwa Koko ya kwake Baisa, outro imepigwa na Cotton Pamba. Tutamsikia pale mwishoni kabisa anatamba. Tunakutegemea hivi karibuni maana Baisa amesha kuintroduce hapo, kwa hiyo usituangushe, eh? Haya, sawa man. Tukisikilize kazi mzee.